Hakuna. Tumeelewana? Na lingine tu rasmi nataka kuambia hapa. Jamani, mkiwa watumishi wa serikali lazima nyinyi ndio mwe mfano. Wewe sijui ni afisa utumishi labda, au wewe ndio hivyo unakaa unakutana na wananchi, lakini ikifika jioni uko ndebe ndebe. Wengine mpaka anakuwa na shati anaweka hapa, alafu anaimba tu nje nje nje. Hapana. Kaimbie chumbani kwako ukiwa umefunga mapazia. Nunua takeaway kanywe nyumbani. Ukitaka wewe kushakacha pacha, usiwe mtumishi wetu wa serikali. Shinyanga wewe. Kwa sababu hawa wananchi wakikuangalia wanakuona wewe ndio kioo cha jamii. Lakini sasa anakuangalia, alafu kesho anakuja ofisini, alafu anakuangalia tena pale ulipokaa kwenye ile meza, anajiuliza sijui nimwambie. Sasa akakumbuka pale jana akashapiga namna ile, hata sijui. Akikusogelea kule, oh, TBL imejaa pale chumbani. Hayo yasiwepo Shinyanga. Tumeelewana? Nataka watu muwe smart, kwa sababu ukiacha hayo huku kichwani huku ndio utaweza kuclaim yale mambo niliyokuambia, na sio utashinda kusoma homework zangu hutafanya. Lakini pia nidhamu, umefika wilayani yumo hivyo hivyo, wa tarafa yumo hivyo hivyo, mpaka kule chini wote wote wanakuangalia. Tena si ajabu pia mnakutana mna kijiwe chenu, na unamwambia sasa, weka kiti yangu mimi nakuja huko. Sasa wangapi utamwambia usimwambie chochote, hawezi kusikiliza, hawezi kuelewa, kwa sababu na wewe uko kwenye kundi lake. Shinyanga wewe, tuwe na nidhamu, tuwajibike. Kama ni kweli tuwe kioo cha jamii kuanzia huku tunapokuwepo mpaka tunapopita. Kupanga ni kufanya nini? Ulipanga mwenyewe kuja kuitumikia serikali, inabidi na lazima uwe mfano mzuri kwa wananchi. Ukiona pagumu, narudia tena, hapa si pako, nenda katafute paliko pako. Lakini maadamu umechagua kuwa kwenye serikali, ni lazima uwe mfano mzuri. Watu wasije wakaanza kuisema serikali, wakisema wewe ndio uko pale kwa niaba yao. Shinyanga wewe. Tutaendelea pia kuangalia upande wa madini, tutaongelea sana ndio upande wa Kahama. Mheshimiwa DC najua nimeambiwa kidogo ana dharura, kwa hiyo lakini na hayo tutaweza kwenda kuongea kuhusiana na 5%. Sana mambo ya rushwa ambayo hatutategemea mnayokuwa nayo, na wengi mnalainika hapo. Mlivyokuja watu walikuwa wazuri, wanachapa kazi, baada ya muda maamuzi hayatoki. Yaani wewe kila siku hili jambo kwa nini jambo linaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, watu kumbe wameshalainishwa. Hivi niulize tu, umepiga miaka yako 20, sijui unapewa shilingi ngapi, sijui leo, sijui milioni ngapi, sijui hata sijui. Unaharibu miaka yako yote 20 inaisha kwa sababu ya rushwa uliyoipokea siku mbili. Humo kwenye rushwa humo ndipo matatizo makubwa sana. Kwa hiyo humu tutasimamia sana. Sasa TAKUKURU nitambulisha pale uko hapo. Kazi tutakuwa nayo kubwa sana sasa, kwa sababu yote hayo ambayo nimeongelea yanahusiana pia humo ndani na rushwa za aina zote. Tutafanya kazi kubwa sana, tutateremka mpaka huko chini. Kasafisheni nyumba zenu. Narudia tena, kasafisheni. Mbona muitikie hapo? Mbona kila mtu anakumbuka? Kasafisheni nyumba zenu ili tuhakikishe kila tutakapopita pako safi. Pako safi, hasa kwenye zile asilimia zetu 10 tulizonazo kule katika manispaa, kina mama, vijana na Kamati zile na watu tumekubaliana nao. Mambo ya kupeana kwenye urafiki hapana. Ya sana mambo ya rushwa ambayo hatutategemea mnayokuwa nayo, na wengi mnalainika hapo. Mlivyokuja watu walikuwa wazuri, wanachapa kazi, baada ya muda maamuzi hayatoki. Yaani wewe kila siku hili jambo kwa nini jambo linaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, watu kumbe wameshalainishwa. Hivi niulize tu, umepiga miaka yako 20, sijui unapewa shilingi ngapi, sijui leo, sijui milioni ngapi, sijui pesa sijui. Unaharibu miaka yako yote 20 inaisha kwa sababu ya rushwa uliyoipokea siku mbili. Humo kwenye rushwa humo ndipo matatizo makubwa sana. Kwa hiyo humu tutasimamia sana. Sasa TAKUKURU kitambulisha pale uko hapo. Kazi tutakuwa nayo kubwa sana sasa, kwa sababu yote hayo ambayo nimeongelea yanahusiana pia humo ndani na rushwa za aina zote. Tutafanya kazi kubwa sana, tutateremka mpaka huko chini. Kasafisheni nyumba zenu. Narudia tena, kasafisheni. Mbona muitikie hapo? Mbona kila mtu anakumbuka? Kasafisheni nyumba zenu ili tuhakikishe kila tutakapopita pako safi. Pako safi, hasa kwenye zile asilimia zetu 10 tulizonazo kule katika manispaa, kina mama, vijana na walemavu, vikundi vile visiwe vya hewa, watu wawe wanarejesha. Lakini kama kikundi kimechukuliwa kiwe kimekuwa registered, kimepitiwa na kamati zile, na watu tumekubaliana nao. Mambo ya kupeana kwenye urafiki hapana. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Kwa hiyo narudia, kasafisheni nyumba zenu. Hali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inayotaka ayafanye. Narudia tena, si kazi ya kiongozi mkubwa akija atatue kero pale anapokutana na wananchi. Zimalizeni huko, zimekuwa ngumu sana, njoni mziseme. Lakini wewe kama kiongozi usiwe ndio chanzo cha mgogoro. Chanzo cha mgogoro maana yake na wewe unaingia kwenye vitu ambavyo ni vya wananchi. Mwananchi ana shamba lake kule na wewe unakuwa kwa jirani, alafu unaanza kugombea mpaka wangu ondoka hapa, mimi ndio mwenye serikali. Wananchi wanachimba madini kule na wewe uko hapo hapo, alafu unajiweka kwa jina lako. Tena kiongozi, mnaanza kulumbana. Kwanza hivi huoni kama inakuwa ngumu kidogo kusimama pale mwananchi na wewe unagombea sijui shimo sijui nini langu hili na mimi na kwangu hapa. Kuangalia machoni, anajua kiongozi huyu nikimkimbilia nitakwenda kupata msaada. Shinyanga wewe. Tuendelee kusaidia serikali yetu, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ana mambo mengi na mazuri anayotaka kuletea wananchi, lakini hataweza yeye mwenyewe ikiwa sisi wasaidizi wake hatutamsaidia. Na tumsaidie kwa dhamira ya haki na ya ukweli kabisa. Nataka kila mmoja akiamka kila siku asubuhi, simama kwenye kioo chako, alafu jiangalie, jiulize, niko tayari kwenda kufanya kazi leo? Kioo kitakujibu. Baada ya kusema hayo, naomba nishukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Tutaendelea kuwasiliana katika idara zetu ili wote tuhakikishe tunaijenga Shinyanga. Asanteni sana.